Ndugu zangu waandishi wa habari, asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimepewa pawa jamani, sio ya kupigana tu. Mimi nimepewa pawa ya kuongea. Mimi sio mgonjwa mgonjwa. Yaani wagonjwa tiba yao iko pale pale. Ukimpa mwarobaini, ukimpa chunga anapona. Kwa hiyo sina dawa nyingine ya kusema nitatoa hospitali au nitatoa kuchinana. Mimi dawa zangu ziko pale pale. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani stori pembeni, kazi pembeni. Eh bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na baba yetu Meja Semunyu kuturudisha tena mjini. Na kingine nawashukuru sana Big Time kwa ukubwa wote anaotubebea baba yetu Meja Semunyu. Na nawashukuru waandishi wa habari wote mliokuja hapa kuangalia jambo letu la Mandonga Mtukazi akiwa na mabondia wengine na akiwa na mpinzani wake Said Mbelwa. Mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mbelwa nitaendelea kumtukuza, Mbelwa nitaendelea kumpa sifa zake pale pale. Yeye ni moto wa gesi huyo. Sisi hatunaga vifua, tunaga mkaa. Sisi ni jiko la shamba, alichagui kuni. Ikija gesi tunapikia, ikija kuni tunapikia, mkaa tunapikia. Kwa hiyo kaa kijua kabisa Said Mbelwa anamwambia pale pale, huyu ni brother. Lakini kaa kijua kabisa, yani kipigo kinamhusu, kwa sababu ngumi tunakuja nayo sasa hivi ni ngumi ya kigeni. Baada ya kutoka Tanga kumaliza kwa Alibaba Alimama, tukambadilisha jina kumwita Alimama. Ile kwetu tulitumia SGR, ngumi ya mwendo kasi. Sasa tumekuja na ngumi nyingine ambayo ile itamhusu Said Mbelwa. Hii ngumi inaitwa Kiberenge. Yaani Kiberenge kiko surprise kwenye reli, huwa kitamiliki. Leo kiko Bukoba, kesho kiko Morogoro, kesho kiko Dar es Salaam. Yaani kiko surprise mchaka mchaka. Safari ya dakika 10 yenyewe inatumia dakika 5. Sasa moto ule aliokutana nao wa Ndoige, ile Ndoige ilikuwa ni kopi. Ile ilikuwa kopi, alishindwa kumaliza raundi, ile ni kopi. Sasa katika fight hii natoa nadhiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Eh bwana, ndugu zetu Ishomile wanatungoja huko. Taka tuingie huko Bukoba Muleba, tukaenjoy tule mambo ya kule Senene na ndizi kidogo. Ila kaa kijua kabisa Said Mbelwa raundi 2 atoboi kwa Kiberenge, kwa sababu Kiberenge kimekuja nguvu kazi. Mimi sasa hivi nasema hivi, tuko katika uchaguzi. Kama ulivyosikia Mzalamu alinena hapa kukuambia hivi, kuna Chadema na CCM. Mimi mtoto wa Mama Samia. Mimi ni mtoto wa Mama Samia. Siwezi kuruhusu chama tawala chochote kingine, eti chama cha kigeni kingine kikadhibiti chama tawala, itakuwa ni uongo kabisa. Alafu mimi sipigani kwa kukopi, sipigani kwa kuchukia. Sasa brother leo anasikitika kwamba mke wake alimkimbia baada ya kupigwa na Mandonga. Sasa kama ni paka wa familia, kala mboga afu kakimbia, eh bwana, ili paka shume. Maana yake ninapokuta kote ninakujeruhi. Yaani wewe utakuja mboga yako tunakula, afu familia ikiwezekana tunaitoitia losi inakimbia na wewe tunakujeruhi. Sasa kaa kijua kabisa Said Mbelwa kuna maneno alafu kuna kazi. Sasa kazi anayokutana nayo ile nimemwambia ya bodo ni wagambaki ishonge mai. Ajue kabisa. Sasa tunakuja kiaya na ngumi ya Kiberenge. Mimi Mbelwa lazima nimpige tu kivyovyote vile. Anataka nampiga, hataki nampiga, kwa sababu ni familia hiyo. Anisumbui kichwa, anatoka porini kule. Huyu anatoka mvua porini.
We kwetu mjini.
Sisi tunakaa mjini wewe.
Mjini sisi tuna kazi mjini.
Usikia salama umeona huyu mbunge wa Chanika.
Mizengo Pinda anakaa kule, ngoja ngoja. Mizengo Pinda anakaa kule. Filipo Mpango anakaa kule. Sawa eh? Siro Simon Sirro anakaa kule. Kwa hiyo sisi tuko mjini babu.
Sasa ukisikia salamu anakwambia Kayanza mzee kupita na kaa kule. Sasa sisi ndio mjini. Kwa sababu ukisikia mjini ndio sisi. Hamna mbunge wa mjini anaitwa Peter Kayanza. Hapana. Namwambia Mzalamu ajue kabisa kwamba baba Meja Semunyu kayamsha aliyolala. Sasa kwa Mandonga hajalala. Muda wote wakati wote, yani mbele unampitia kama kipanga. Sha tumemaliza shughuli. Inakaa kijua kabisa tarehe 26 eh bwana, Bukoba kuna raha. Yaani pu pu Mbelwa ameisha huyo. Asante sana kwa hilo, ngumi ya Kiberenge tukaisherekee Bukoba. Mungu atupe nguvu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani kwa Meja Semunyu na Mwenyezi Mungu atupe nguvu, jambo likamilike. Asanteni sana.